Yes, mimi naitwa Godwin Gosbert Shengoma kwenye tetesi za usajili ambazo zimejili kwa siku ya jana na siku ya leo. Tetesi kubwa ni kuhusiana na Jonathan Sowah, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka ameingia kwenye msimu wa 2024-25. Amemaliza akiwa na mabao 13 kwenye msimu huo, na tetesi zinasema Simba amemalizana naye na huenda akawa mchezaji wa Simba katika msimu unaofuata 2025-2026. Hizo ndio tetesi ambazo zimekuwa kubwa sana kulingana na mchango ambao ameutoa mchezaji akiwa na timu ya Singida Black Star, na taarifa zinasema Simba amemalizana naye kulingana na vile ambavyo Simba alikuwa na wachezaji wa kwenye eneo la ushambuliaji wawili, namzungumzia Ateba pamoja na Mukwala, lakini taarifa zinasema Ateba kuna timu ambayo imeleta ofa na kuna uwezekano wa kuondoka. Kwa hiyo chaguo pekee ambalo aliona ni la Jonathan Sowah. Lakini tukibakia hapo hapo Simba, tetesi zinasema wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Azam pamoja na mchezaji Feisal Salum Fei Toto, ambaye taarifa zinazungumza kwamba Simba anaendelea kupushi dili hili ili iweze kukamilika mapema sana, na chochote kinawezekana kutokea, kwa sababu taarifa zinasema kambi ya Faisal pamoja na Simba wao wameshamalizana kila kitu, kilichobaki ni Faisal na timu yake, lakini pia Simba na timu ya Azam FC. Na tukibakia hapo hapo Azam, Simba wameenda kumtafuta mchezaji mwingine, namzungumzia Yahya Zayd. Kocha Fadlu Davids amevutiwa na Yahya Zayd na kuna uwezekano mkubwa Simba kuendelea kupushi swala hili la Yahya Zayd. Lakini pia hapo hapo Simba, taarifa zinasema, tetesi zinasema wamehusishwa na Mohamed Bajeba ambaye huyu ni mchezaji kutoka pale Police FC. Alikuja hapa Tanzania na aliwahi kufunga goli, na taarifa zilianza kuhusishwa, alikuwa anahusishwa na Yanga lakini haikuwezekana. Sasa ndio taarifa zinasema Simba amemalizana naye na huyu mchezaji. Lakini pia tukibakia hapo hapo katika timu ya Simba, taarifa zinasema leo ama kesho huenda mchezaji wao Che Malone Fondoh atakamilisha usajili wake pale Algeria katika timu ya USM Alger ambayo anajiunga nayo. Lakini pia mchezaji wao mpya ambaye jana ameagwa kwenye timu yake ambayo alikuwa anacheza, namzungumzia Alassane Kante, ambaye huyu taarifa zinasema katika siku hizi mbili zijazo huenda akatua katika viwanja hivi vya Tanzania na akaenda kusaini moja kwa moja katika kikosi cha Simba na kuanza maandalizi ya pre-season. Lakini wakati huo huo Simba amekamilisha usajili wa mchezaji fullback wa pembeni huyu kutoka timu ya Al Hilal ya Sudan, amecheza Horoya, namzungumzia Kadiu Diallo ambaye huenda akawa mbadala wa Shabalala kwenye kikosi hicho, na taarifa zinasema mpaka hivi sasa tunapozungumza yuko hapa Tanzania na inawezekana kuna uwezekano mkubwa ameshamalizana na Simba na muda wote kuanzia hivi sasa huenda naye atakuwa anajiunga na kambi kwa ajili ya kujiandaa na michuano mingine na pre-season katika klabu hiyo ya Simba. Lakini wakati huo huo katika klabu ya Yanga mchezaji ambaye alitajwa sana Celestine Ecua, taarifa zinasema na Amadu zinasema amejitambulisha mwenyewe kwamba yeye ni mchezaji halali wa Yanga, na ingawa bado hajatambulishwa, lakini tetesi zilikuwa tetesi, lakini yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka kwenye bio yake kabisa player of Yanga, maana yake ni mchezaji wa Yanga. Huyu ndio mchezaji ambaye tunasema alikuwa anaimbwa sana, lakini Yanga ameshamalizana naye. Lakini pia tukibakia hapo hapo Yanga, tetesi zinasema wapo kwenye mazungumzo na mchezaji wa toka pale Stade Malien ambaye anaitwa Kouma. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza nambari 10 na msimu uliopita alifanya vizuri sana kwenye ligi yake na Simba akahusishwa naye, lakini pia Al Hilal ya Sudan akahusishwa naye. Lakini taarifa zinasema zimetoka jana ni kwamba tayari mchezaji huyu ni mchezaji mpya wa klabu ya Yanga na muda wote kuanzia hivi sasa kuna uwezekano mchezaji huyu akatambulishwa katika kikosi cha Yanga pale. Lakini pia hapo hapo katika hizi timu mbili Simba pamoja na Yanga wameendelea kumfuatilia mchezaji, namzungumzia Ahmad Pipino ambaye huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye mpaka sasa hivi yuko CHAN, lakini mchezaji wa KMC ambaye taarifa zinasema wanapishana vikumbo wote wawili kumtaka huyu mchezaji ambaye anacheza under 20, lakini pia yuko katika timu ya CHAN ambayo tunazungumza sasa hivi. Lakini pia taarifa zinasema Simba amemalizana na beki wa kulia kutoka katika timu ya KMC, namzungumzia Dickson Mosha ambaye huyu ataenda kuwa backup ya Shomari Kapombe.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati, au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa, umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.